Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika sehemu nyingine ya kipindi chetu cha mgeni wetu, na leo tukiwa tuko na ugeni hapa studio, ugeni adhim, tunaye mwanaharakati mtazamaji. Kipindi hiki kinakupatia fursa ya kuweza kukutana na watu mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo tunaye Bi Amina Yusuf, mama mwanaharakati ambaye kwa muda mrefu amekuwa akipambania hasa juu ya kukemea vitendo vya udhalilishaji hapa visiwani Zanzibar. Baada ya na sisi Al Fatah kujua mchango wake, tukaona kuna kila sababu ya kuwepo naye hapa kwa ajili ya kuweza kujua mengi kutoka kwake. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, karibu mtazamaji uweze kujifunza mengi, uweze kujua mengi juu ya harakati za kupambana na udhalilishaji hapa visiwani Zanzibar. Bi Amina, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mama?
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Asante sana, karibu sana katika studio zetu.
Inshallah nimefurahi kwa pamoja na nyinyi kwa siku ya leo.
Asante sana. Watazamaji wana shauku kwanza, kabla tujaingia katika harakati zako, tukufahamu kwanza kwa muhtasari. Wewe ni nani, harakati zako zimeanza lini, na sio mbaya pia tukajua kwa nini uliamua kuingia katika haya mapambano. Karibu sana.
Na kwa jina naitwa Amina Yusuf Ramadhani, ni mama wa watoto watatu.
Mashallah.
Na harakati zangu zimeanza nikiwa mdogo sana bila kutambua nini nafanya.
Naam. Naam.
Lakini sasa ndo najua kwamba licha ya elimu nilopata, lakini najua kwamba hichi ni kipaji ambacho Allah kanitunukia.
Mashallah.
Nakumbuka enzi ya udogo wangu kwamba nilikuwa napenda kuingilia ugomvi hata kama hakunihusu. Nikimuona mtu anaonewa, anapigwa, basi mimi niko kati.
Lazima umsaidie.
Lazima.
Mashallah.
Na nilipita kwenye mitihani chungu mzima bila kuelewa. Labda nitoe mfano, kuna chuo nilipita kusoma, lakini mkuu wa kile chuo alikuwa na tabia ya kuchukua wanafunzi kwenye mabweni kwenda kuwadhalilisha.
Naam. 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 Naam.
Sasa nkana rafiki yangu mmoja ambaye tuko karibu sasa hivi yuko Canada, sasa sipendi kumtaja kwa jina.
Naam. Naam.
Nikamwambia, kaka, unajua hii tabia itaishia lini? Basi kuna siku akaja akamchukua mwanafunzi bwenini, Mheshimiwa Tauhida Galos Nyimbo.
Naam.
Akaja akaniambia, dada, tayari kishamchukua mtu fulani.
Mm.
Tukatoka pale tukaenda kwenye bweni la wanaume. Tukakata mikwaju, tukamvamia mwalimu.
Mm.
Jambo la kwanza tulizima taa kwake.
Ukiwa wewe ndio unaongoza pambano.
Na tukampiga mikwaju.
Naam.
Tukamtoa yule kijana tukaondoka naye. Hakujua nani, lakini ilifika wakati akagundua. Kwa hiyo tulifukuzwa pale kwenye chuo.
Mm.
Nakumbuka marehemu baba yangu Bwana Abdallah Hamid, hasa naogopa kurudi nyumbani kumwambia mama kwamba nishafukuzwa chuo.
Naam. Gapra. Mm.
Nikaenda kama marehemu Bwana Abdallah Hamid, baba, nimefukuzwa chuo kwa kosa gani? Nikamweleza. Sasa kile chuo kilikuwa kinasimamiwa na jumuiya ya wazazi.
Naam.
Nakumbuka kipindi kile ilikuwa kwa amani hapa. Akanambia, sasa kama ni hivyo mimi nakwenda kwenye jumuiya ya wazazi.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndio akamtetezi wangu bila mamangu mzazi kujua.
Mm.
Kwa hiyo misukosuko kama hiyo ni mingi.
Mm.
Hata chuo cha afya, wakati niko afya, ulichukua mtihani kama huo. Na sasa hivi alhamdulillah, mchango wangu serikali inayotumia alikuwa tayari anatendewa mambo ambayo sio haki.
Mm.
Daktari wa makamu wa pili wa rais Dr. Salum.
Mm.
Lakini nimwambia Dr. Salum, acha tupambane kwenye hili. Na alhamdulillah karudi chuoni kasoma na sasa hivi anatutibia makamu wa pili wa rais.
Mm.
Kwa hiyo jitihada zilianza nikiwa niko mdogo bila kutambua nini nafanya.
Naam.
Lakini baadaye nilipata elimu sehemu tofauti, nimesoma Childminder, lakini nimesoma na social worker nje ya nchi.
Mm. Mashallah. Mm. Haya, tunashukuru pia kwa kukufahamu kwa mukhtasari. Tungependa kujua sasa uzoefu wako sasa na changamoto ambazo umekumbana nazo katika kuweza kuhakikisha jamii ambayo inadhalilishwa, watu wasidhalilishe jamii.
Uzoefu kwanza ni kwa karibu na jamii.
Mm.
Ndio maana taasisi yangu tumeita Zanzibar Network Ending Women and Children Abuses.
Mm.
Ni network kubwa, na ndio maana nashangaza watu, hizi ripoti anazipata wapi?
Naam.
Na ndio maana najiamini kutoa ripoti popote inayomgusa mtu yoyote, nikiamini kwamba ninalolitenda ni sahihi. Na ndio maana mpaka leo sijakufikishwa kwenye chombo chochote cha sheria kwenye harakati zangu.
Sije kupelekwa polisi, sije kwenda mahakamani, kwa sababu hata ikifika stage nikikwambia samahani, ustazi unashiriki kwenye hili, basi tayari mimi kama toa ushahidi wa kutosha.
Naam. Mm. Mm.
Labda nikupe mfano tu.
Naam.
Siku ya Jumatano ya wiki iliyokwisha tulikuwa tuna sherehe kubwa hapa Amani ya mabaradhuli.
Naam. Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita Jumatano, eneo hili la karibu na kwenu, kulikuwa kuna sherehe kubwa tu, wako walovaa nguo za kike, walovaa viatu, kwa unapigwa simu, dada njoo sehemu fulani kuna kitu fulani.
Yaani Zanzibar tumefikia hatua hiyo.
Ni mwenyewe kujitoa. Unapopigiwa simu na tayari unataka uthibitishe, kama hapa ninapozungumza kwamba nakwambia ni Jumatano, sehemu naijua na baadhi ya wahusika nawajua na baadhi ya picha ninazo. Kwa hiyo mwenyewe kuwa tayari kupambana na hichi kitu, na kwamba kubwa ya mapambano nayapenda ndani ya nafsi yangu. Ndio maana kujitoa kote mimi hakuna sehemu ambayo nalipwa mshahara wala napokea posho, isipokuwa cha kwangu mimi mwenyewe, labda nitawalipa wale ambao wananipatia habari. Ni kujitoa mwenyewe. Siri kubwa ni kuwa karibu na jamii, umie na jamii, lazima uwe tayari kutetea jamii, ingawa changamoto ni nyingi.
Mm.
Changamoto za hizi za watu kukemea, watu labda kunishukia, watu kunidharau, mimi haziniumizi kwa kweli, haziniumizi.
Mm.
Wakati naamini ninachokifanya ni sahihi na naamini ninachokifanya kinamridhia Allah, basi mtu kusema hainiumizi.
Mm.
Kinachoniumiza kwamba unakuta unapambana na kesi tangu siku ya tukio, unakwenda nayo mbio, inafika juu kesi, mnyonge hapati haki yake.
Mm.
Hicho kinaniumiza sana, lakini licha kuniumiza sana ndicho kinachonijenga ujasiri, kwa sababu sina sifa ya kushindwa.
Mm. Mm. Tutarudi katika hiyo nukta Bi Amina. Tukiangalia Zanzibar kama Zanzibar, Zanzibar imesifika kuwa na watu wenye tamaduni nzuri, lakini maadili mazuri, lakini dini ya Kiislamu tunaweza kusema kweli hapa imechukua namba moja. Vitendo kama hivi yani, tunapovisikia siku hadi siku, watu wengine wanasema labda ni propaganda tu, wanataka kuichafua Zanzibar, vitendo hivi havipo. Wewe kama mzoefu, hebu tuambie hasa unayashuhudia na unayaona.
Mimi sio kushuhudia, hata ukitaka nikuonyeshe naweza nikakuonyesha na ukashangaa.
Naam.
Naweza nikakuonyesha kupitia simu yangu na ukashangaa kama haya yanatendeka Zanzibar.
Naam.
Zanzibar alhamdulillah, tumshukuru Allah, imekuwa ina wanazuoni wengi ambao wametoka Zanzibar.
Naam.
Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha kuja kujifunza elimu, lakini juzi sio leo.
Naam.
Leo nathubutu kusema Zanzibar ni kitovu cha kuja kujifunza upotofu. Nasema hili kwa sababu
Naam.
kipindi RC Ayubu tuko naye anatoa mashirikiano kwenye mapambano haya, kuna mambo mengi tulifanikiwa sana, tulifanikiwa ambayo sasa yamerudi. Kwa nini sijui, ambayo yamerudi. Kuna kijana ana asili ya Kenya, ana uraia wa Uingereza, namfahamu vizuri sana. Yule kijana anakuja Zanzibar kwa ajili ya kupotoa jamii ya Zanzibar, na alikuwa akija analindwa na viongozi, niweke wazi, ima wanajua au hawajui, lakini kuna mwamvuli ambao ulikuwa ukimlinda. Ayubu alipokuwa rasi tulifanikiwa, yule kaka hakuja tena Zanzibar, lakini kaondoka Zanzibar siku ya Jumatano kenda Mombasa, baada ya kwamba akishafanya pati kwenye fuke nyingi za ufuska. Na ubaya wa huyu kaka, yeye anatafuta watoto ambao hawajaingia kwenye mmomonyoko wa maadili, anafungisha mpaka ndoa kwa kuwalipa milioni 5, milioni 10, milioni 20. Hasa tunauliza kwamba jamii inasikitika, lakini wapi kilio chao kuwakalie, hawapajui. Mimi najiuliza haya mambo hayafanyii mwituni. Kama pwani anapokwenda, zile sehemu zina masheha, zina wakuu wa wilaya, zina wakuu wa mikoa, wako wapi?
Sasa nashangaa wanaweza akasema labda hawajui, lakini Bi Amina anajuaje sasa?
Umeona eh? Ishu ya wale wanaume kupishana pete, jamii ilitupigia simu, tukatoka tukaenda tukafuatilia. Mimi najuaje? Nashushua wahi, lakini ni kujitoa.
Hapana.
Siri kubwa ya mapambano ni kujitoa. Na hili nasema kwamba watu wanaumia kujitoa kwa sababu halijawagusa. Na hichi ndio kinachonifanya mimi nisijali. Kwa sababu tukiangalia, nakupa hii kazi ifanye.
Naam.
Wanaotendewa matendo hawa ni wanyonge wenzangu, ni masikini wenzangu, ikiwa ni wakosefu wa elimu wenzangu, hawana watetezi. Tembelea kwenye magereza, angalia kuna mtoto wa kigogo yote humo ndani ya gereza, tuseme hawafanyi uchafu.
Unafanya.
Kuna mtoto wa mwenye pesa zake aloingia kwenye gereza, tuseme hawafanyi machafu.
Unafanya.
Haya yanamgusa mnyonge.
Na tathmini hasa ikoje? Wewe mwenzetu na mtandao na unafuatilia kwa kina, Zanzibar ipo salama hasa kwa kiasi gani kutokana na mambo ya udhalilishaji?
Zanzibar haiko salama. Tuseme hili ni janga sasa. Udhalilishaji ni janga la kitaifa, kwa sababu hata yule ambaye unamwamini yuko salama hayuko salama. Hata yule ambaye unaamini huyu nipambane naye, basi sio mwema kwako. Na ndio maana kwenye mapambano haya najulikana mimi niko peke yangu kwa upande kwenye taasisi yetu, lakini kweli nafanya kazi peke yangu?
La.
Hapana, hapana, niko na watu ambao wako nyuma. Wapi napata habari? Tunakaa kitako, tunafanya mashirikiano, wapi twende, nini tufanye? Lakini si rahisi kujitokeza. Na naambia kubalini kubaki nyuma. Mimi nishajitoa fisabilillah. Anything happen, I'm happy. Nikiuliwa nimefurahi, nikiwekwa ndani nimefurahi, wakati naamini ninachokifanya Allah kinamridhia. Naamini hii ninayofanya ndio sadaka jaria yangu.
Mashallah.
Sina uwezo wa kwenda Maka, sina uwezo wa kutoa sadaka, sina uwezo wa kutoa zaka. Mwenyezi Mungu kaniumba mnyonge, lakini kanipa utajiri wa akili. Kwa nini nisitumie akili yangu kwa kumtumikia Allah? Kwa hiyo hilo sijali. Lakini naambia nitakapoondoka mimi atajitokeza mwenzetu. Na haya mapambano sio rahisi. Wako ambao wamekufa. Mimi kuna mwenzangu ambaye tulikuwa tuna kesi tunaishughulikia, tumeondoka eneo la kesi saa 8 usiku. 8 usiku. Kitu ambacho sipendi kabisa kukumbuka.
Pole sana. Pole sana. Ndio juhudi, Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri zenu inshallah.
Karejesha nyumbani kwangu saa 8 usiku. Tulikuwa tuna miadi alfajiri tunakutana tena. Yeye ndo alonipigia simu akaniambia, mama, nakuja, jitayarishe. Nasali salatul fajr. Amini sijainuka kwenye msala. Napokea simu nyingine. Vipi? Naulizwa, huyu namjua? Mwenye namba hii naambia namjua. Nani yako? Mtoto wangu. Tunataka watu wanaume. Vipi kwema? Vuta subra, tayari ametutuka. Ndani ya nusu saa. Kwa hiyo kuna vituko chungu nzima ambavyo vinafanywa turudi nyuma. Lakini naomba pambanaji tusirudi nyuma. Hapana, kwa sababu kufa utakufa tu. Hakuna sababu ya wewe uzulike usife. Lakini je, unakufa kwenye mazingira gani? Nini sababu ya mauti yako? Hicho ndio tunachokitafuta. Ni heri ya hayo kuliko kufa baa, kuliko kufa gesi, kuliko kufa kwenye zina. Yeye hatujui Mwenyezi Mungu kamweka wapi, lakini inshallah kujitoa kwake ni sababu ya kuingia kwenye Firdaus.
Bila shaka.
Kwa hiyo kwenye mapambano changamoto ni nyingi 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 nyingi. Inafika wakati unasema kwamba sitaki. Mimi binafsi miezi ya nyuma nisema kwamba basi, lakini ukikaa ukifikiria jamii, vipi jamii inakwenda, unarudi tena, isipokuwa unaweka limit tu kwamba huyu sasa nashirikiana naye, huyu nakaa naye pembeni.
Na kuna tukio lolote ambalo umeshawahi kulifuatilia ukaona changamoto zimekuwa nzito ukasema hili naliachia kwa ajili ya usalama wangu?
Hapana, hapana, mimi nishapambana mpaka nikapigwa mimi mwenyewe.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.